Lazima tunywe, ni chupa moja lisaa moja. Kwa ukienda mahali kunywa, wewe ukitaka masaa 2, chupa zako mbili, kunywa taratibu. Ukinywa pombe leo inatoka baada ya siku 2, inachukua masaa 48 kutoka. Kwa kama kuna ulazima tafadhali, na kwa kina mama ni nusu ya hapo. Kina mama, kama baba anakunywa chupa mbili, wewe unakunywa moja. Yeye akinywa moja, wewe unakunywa glasi. Sawa? Kwa sababu pombe zina athari nyingi, na moja uzito utakwenda juu, kwa sababu ukinywa pombe mwili unasema hiyo ni sumu, kwa hiyo unaanza kusaga pombe, unaacha kusaga chakula. Kwa hiyo ndio maana uzito unazidi kuongezeka kwa kila mtu.
Ndani ya Biblia kuna maneno kadhaa kama matatu ambayo yamejitokeza. Kuna neno moja linaitwa mvinyo, kileo pamoja na ulevi. Sasa katika Biblia ya Kiswahili cha Kimvita neno mvinyo limetajwa mara 59, lakini neno kileo limetajwa mara 22, na neno ulevi limetajwa mara 10. Biblia inaanza kuonesha ulevi wa kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20. Baada ya Nuhu na safina, tunaona Nuhu anaanza kuwa mkulima katika uso wa nchi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20, Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima akapanda mizabibu. Kwa hiyo baada ya Nuhu na safina, unaona Nuhu anaanza kuwa mkulima katika uso wa nchi, lakini zao la kwanza ambalo linalimwa katika uso wa dunia, Biblia inatutajia ilikuwa ni zabibu. Ukiendelea mstari wa 21 anasema akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Kwa hiyo baada ya kuwa mkulima wa zabibu hizi akanywa divai. Sasa kuna temu hapa inaonekana divai. Divai. Tutaangalia divai ni nini, lakini inatuonesha divai aliyoinywa Nuhu ilimsababisha akalewa. Kwa hiyo hii divai ina kilevi ndani yake, na aliitengeneza kwa kupitia zabibu, na alivyokuwa amelewa akawa uchi katika hema yake. Mstari wa 22 inasema Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Kwa wakati Nuhu amelewa divai akawa uchi ndani ya hema yake, Hamu huyu ambaye ni ndugu wa Yafeti na Shem aliuona utupu wa baba yake, na alivyouona utupu baba yake akiwa amelala ndani ya hema, tunaona anaenda kuwaambia ndugu zake walio nje kwamba baba yu uchi. Mstari wa 23, Shem na Yafeti wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili. Biblia inasema wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Lakini unaona Ham amemchungulia babaye kwa kuona utupu, lakini anavyoenda kuwahadisia ndugu zake, Biblia inatuambia ya kwamba wakajivika nguo katika mabega yao, wakaenda kinyume nyume, wakamfunika baba yao. Mstari wa 24 Biblia inasema Nuhu akalivuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Kwa baada ya Nuhu kunywa divai na kuwa uchi ndani ya hema, anapolevuka katika ulevi, maana yake ule ulevi unapomtoka sasa, anatambua mwanaye mdogo ambaye anaitwa Ham alivyomtendea. Mstari wa 31 katika Mwanzo sura ya 19:31 inaelezea ulevi wa pili unaojitokeza ndani ya Biblia. Kumbuka ulevi wa kwanza ulijitokeza katika Mwanzo sura ya 9 baada ya Nuhu kulewa kwa kuwa mkulima wa zabibu. Lakini katika Mwanzo sura ya 19:31 ona Biblia inavyosema, yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tulale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao. Hapa ni habari ya Sodoma na Gomora baada ya Lutu kutoka kule, alikuwa na binti zake wawili. Binti wale wakakubaliana wakasema, sasa baba ameshakuwa mzee, na hapa tulipo katika milima hii hakuna mwanaume ambaye anaweza kutuingilia kama desturi ya ulimwengu wote. Kwa hiyo hawa watoto wawili wakamnywesha baba yao mvinyo na wakalala naye. Ona anavyosema, wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye.
Wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. 34 inasema, ikawa siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo, tazama nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Mstari wa 35, wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoamka. Kwa hiyo unaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 ulevi unaotaja pale unaonesha kwamba alikunywa divai, lakini Mwanzo sura ya 19 mabinti hao wanamnywisha baba yao mvinyo. Sasa umeona kuna term mbili hapa, kuna moja inaitwa mvinyo, nyingine inaitwa divai. Lakini divai ilionekana imeleta ulevi na mvinyo ilionekana imeleta ulevi. Sasa je, divai ni nini na mvinyo ni nini? Tukumbuke ni kupeleke kidogo katika dhambi ya watoto wa Haruni ambaye mmoja anaitwa Nadabu na mwingine anaitwa Abihu, ambao ukisoma Mambo ya Walawi 10:9 Biblia inasema msinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanahudumia hema ambao ni watoto wa Haruni, Mungu alitoa sharti ya kwamba wasinywe divai wala kileo chochote. Kwa kumbe divai katika Mwanzo sura ya 9 ilionekana divai ilisababisha kileo, lakini pia tukaona kuna mvinyo ulisababisha kileo. Lakini hapa Biblia inaanza kusema msinywe divai wala kileo, kana kwamba iko divai inayosababisha kileo na iko kileo ambao ni mvinyo tayari unasababisha mtu alewe. Sasa kanuni ya Mungu ilikuwa ni kwa vizazi vyote kileo kisitumike kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu kanuni yake ya awali anawakataza watoto wake wasitumie kileo chochote. Kwa hiyo wanaosema ya kwamba bia haina shida, unaweza ukanywa kileo, Mambo ya Walawi 10:9 imetufungua ya kwamba kileo hakihitajiki kutumika, na tumeona wako viongozi wa dini wengi leo ambao wanatumia vileo, wanatumia ulevi na wakisema kunywa kidogo, lakini Biblia inathibitisha na Mungu mwenyewe anakataa ulevi, anakataa ulevi. Sasa katika lugha ya Kiingereza Leviticus 10:9 inasema do not drink wine or strong drink, thou nor thy son with thee, when ye go into the tabernacle of the congregation, lest ye die. It shall be a statute for every throughout your generation. Kwa hapa inaonekana ni drink, do not drink wine, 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 wine ambao ni divai. Sasa tunaposema wine kuna aina mbili za wine. Kuna fermented wine na unfermented wine. Maana yake wine iliyochachwa na wine isiyochachwa. Na ndio maana iko wine ambayo ni juisi tu ya zabibu iliyotengenezwa vizuri ambayo inaweza ikatumika isilete ulevi. Lakini ile juisi ya zabibu inayochachwa ambayo imetiwa yeast ndani yake inabadilika inakuwa kilevi. Kwa anaposema msinywe divai anamaanisha ni aina ya kileo kinachotengenezwa kwa kupitia zabibu. Kwa hiyo alicholewa, kila kileo alichokitumia Nuhu iliitwa divai sababu ilikuwa ni juisi iliyotengenezwa na zabibu lakini iliyochachwa ambayo ilisababisha kileo. Lakini katika Mwanzo sura ya 31 inaonyesha habari ya huyu mtu ambaye anaitwa Yurutu ambaye alinyweshwa mvinyo. Kwa anavyosema mvinyo ni aina ya ulevi ambayo ilitengenezwa na matunda ambayo yaliyosagwa, ambayo matunda hayo yaliyosagwa yalikuwa yanatumika kama mvinyo, kama juisi, lakini hayo matunda yaliyosagwa yakichachuka na kubadilika yanaitwa tena ni mvinyo, lakini yanasababisha ulevi. Kwa vilevi hapa ni vya aina mbili, kuna kimoja kilitengenezwa kwa njia ya matunda na kuna kilevi cha pili kimetengenezwa kwa njia ya juisi ya zabibu. Tuende vizuri. Kwa kusema hivyo, nadhani unaona mvinyo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa wine, ni kilevi kinachotengenezwa kwa matunda yaliyosagwa kama zabibu, mananasi, maembe na kadhalika. Mfano wa mvinyo unaotengenezwa kwa zabibu ni divai. Kwa tunaposikia divai ni aina ya mvinyo ambayo imetengenezwa kwa njia ya zabibu, au inaweza kutengenezwa kwa maembe au mananasi. Kwa kusema hivyo, divai imejulikana tangu miaka mingi sana. Kuna dalili za kiakiolojia ya kwamba imepatikana katika sehemu za Uajemi na Kaukazi tangu miaka ya 5000 kabla ya Kristo. La, imekuwa sehemu ya utamaduni wa nchi nyingi hasa katika Mashariki ya Kati na nchi za kando kando ya Mediterranean.
Waroma wa kale walipeleka katika sehemu zote za dola lao, lakini upatikanaji umetegemea na hali ya hewa. Divai inahitaji kiwango chake cha juu cha jua na mvua. Kwa hiyo kwenye tabia nchi za kaskazi ya Ulaya mizabibu haistawi kabisa, na ndio maana unaona katika maeneo ya South ya Ulaya kuja Asia ndipo zabibu zinakubali na juisi hii inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo iliingia pia katika dini za Misri hizi zabibu pamoja na matunda haya kutengeneza mvinyo na divai. Ziliingia katika dini za Wamisri, lakini pia kwa Wababeli pamoja na Ugiriki ya kale. Kwa mfano kwa Wagiriki wao ni Osiris, lakini Dionisi Ugiriki na Gilgamesh tunaongelea ni Babeli. Walikuwa ni miungu iliyohusika na divai ama kwa kuileta kwa binadamu au kulinda kilimo chake. Kwa kulikuwa kabisa na miungu kwa Wamisri, Babeli na kwa Wagiriki ambayo ni miungu ya pombe, miungu ya kileo, na walikuwa wakiazimisha hiyo miungu. Na ndio maana kwa Wamisri walikuwa wanamuita Osiris, lakini Wagiriki walikuwa wanamuita Dionys, lakini pia ukienda kule Babeli walikuwa wanaita Gilgamesh, na ilikuwa wakilinda kilimo chake kuhakikisha yuko mungu wa kilimo cha zabibu ambaye yeye anatuletea kilevi ama uleo. Kwa hiyo utaona ni ibada zilizokuwa zinaendelea na mapokeo ya kipagani ambayo yalikuwa yanafanyika Misri pamoja na Babeli pamoja na kwa Wagiriki. Ndio utaona pombe ilitumika sana, ulevi ulitumika sana kwa karne nyingi. Kwa hiyo kikawaida mvinyo ndio wenye kilevi kingi kuliko kileo chenyewe, na kwa matokeo ya mtu anayetumia mvinyo kileo yanakaribiana. Na hapo tutaangalia madhara ya kila kimoja na namna gani Biblia inavyosema. Ukiangalia wakati wa kileo, kileo tunaposema kileo, wakati kileo kwa lugha ya Kiingereza inajulikana kama bia, ni kilevi kinachotengenezwa na nafaka kama ngano, mahindi, ulezi, mtama na mchele. Kwa unavyoziona bia zote hapa Tanzania tuna Safari, tuna Kilimanjaro, tuna Kestolite, tuna Kestolite hizo, sijui kuna Tusker na nyingine nyingi. Hizo tunaita ni kileo, ama tunaposema kileo ni bia hizo ambazo zimetengenezwa kwa ngano. Na utaona hata Kilimanjaro, Safari zimetengenezwa na ngano, nyingine wameweka ulezi, nyingine wameweka mahindi, wengine wameweka mtama na kadhalika. Hata katika jamii za watu kadhaa, katika makabila baadhi wanatumia mbege ambao unaona ni mchanganyiko, wengine wanachanganya ngano na ulezi. Kwa unaona kabisa vyote hivyo vinasababisha kileo. Kwa hiyo kikawaida mvinyo ndio wenye kilevi kingi kuliko kileo. Ndio maana utaona kile kipindi cha Pentekoste walipowasikia wanafunzi wa Bwana Yesu wakinena kwa lugha, walidhani wamelewa kwa mvinyo mpya, na hivyo wakaanza kuwadhihaki. Na ndio maana ukisoma utaona kabisa matokeo ya kileo ni mabaya sana katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini sasa wale watu wanaanza kusema wamelewa kwa mvinyo mpya hawa watu, wamelewa kwa mvinyo mpya hawa watu, baada ya kuona wakizungumza maneno yasiyoeleweka. Kwa kusema hivyo, mvinyo kwa maana yake mvinyo ni Biblia inasema mvinyo hudhihaki. Maana yake ni kuwa mtu anayetumia mvinyo anakuwa ni mtu wa kudhihakiwa na kwa sababu ya wingi wa maneno yao yasiyo na maana yatokanayo na midomoni mwao. Ndiyo maana utaona kile kipindi cha Pentekoste walipoona wanafunzi wakianza kusema kwa lugha zisizojulikana, kwa wanasema yamkini hawa watu wamelewa kwa mvinyo mpya, kwa mvinyo mpya. Ukisoma Matendo ya Mitume 2:12 Biblia inasema wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi, ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyozani, sivyo mnavyozani. Isikilize, anasema sivyo mnavyozani kuwa watu hawa wamelewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa na kinywa cha nabii Yoeli. Umeona hapo? Sasa walianza kuwadhihaki wakizani wamelewa kwa mvinyo mpya, ikimaanisha kuwa mvinyo huleta dhihaka, na anayekunywa na mtu anayelewa kwa mvinyo atapokea dhihaka nyingi katika maisha yake. Kwa unaposema kileo sasa, Biblia inaendelea kusema kileo huleta ugomvi.
Asilimia kubwa ya watu wanaogombana mpaka kufikia hatua ya kudhuriana ni walevi wa pombe. Mafarakano mengi yanatokana kwa watu waliolewa. Hivyo kwa hitimisho ni kwamba ulevi wa aina yoyote, uwe wa mvinyo au wa kileo, matokeo yake ni mabaya katika maisha ya ulimwengu huu na ule ujao. Kulingana na Biblia, walevi wote hawataurithi uzima wa milele. Soma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:9 mpaka 10 na Wagalatia 5:19-20. Ukisoma Warumi 13:13 Biblia inasema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Na watafiti katika chuo kikuu cha Oxford wanasema hata unywaji kiasi wa pombe unahusisha na kuenea zaidi kwa athari mbaya kwenye ubongo kuliko ilivyotambulika awali. Watafiti katika chuo kikuu cha Oxford wanasema hivyo, na utafiti huo umebaini kwamba kiasi chochote cha unywaji wa pombe kinaweza kukuletea madhara kwenye ubongo wako. Utafiti huo uliofanyika kwa watu 2500 kwa kutumia hazina ya sampuli ya Ulaya inasema hakuna kiasi salama cha pombe kwa ubongo kilichobainika. Kwa hiyo kihistoria, madaktari wametetea pombe kwa faida zake za kiafya na hivi karibuni hapa duniani kwa ajili ya uwezo wake wa kulinda watumiaji dhidi ya ugonjwa wa moyo. Kuna ushahidi wa faida kwa mishipa ya moyo inayotokana na kutumia kinywaji kimoja au viwili kwa siku. Hata hivyo, faida za kiafya kutokana na unywaji wa pombe kwa wastani ni suala lenye utata. Na shauku zimetolewa kuwa sawa na ilivyo katika sekta ya dawa, wadau wa sekta ya pombe pia wanahusika katika kutilia chumvi faida za kiafya za unywaji wa pombe. Kwa hiyo wengine wanasema pombe inapaswa inywewe angalau hata glasi mbili kwa siku au glasi moja, wakitetea soko lao la pombe. Ila kimsingi pombe inapaswa kuonekana kama dawa ya burudani yenye uwezo mkubwa wa kusababisha athari mbaya kwa afya, na haipendekezwi kwa ulinzi wa moyo. Badala ya mbinu nyingine za salama na zilizothibitika za jadi kama vile lishe bora, mazoezi na tiba za dawa. Kwa hiyo pombe haina faida yoyote, na tafiti zinaonyesha kwamba pombe haifai kutumika na kuwa sehemu ya kinywaji. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, yako mafungu mengi ndani ya Biblia nadhani unayoona ambayo yanaonyesha kwamba pombe si nzuri. Warumi 13:14, Mithali 20:1, Mithali 31:6, Habakuki 2:15, Luka 1, Mwanzo 27:25, Nehemia 13:12-15, Isaya na mafungu mengine mengi ambayo yanaonesha pombe ni hatari kwa afya, lakini pombe ni hatari kwa kiroho wa mtu, na yeyote anayetumia pombe, Biblia imeweka wazi hata urithi ufalme wa Mungu. Angalia Luka 21:34, Biblia inasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego upasavyo. Na huyu ni Yesu anazungumza akisema, jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi pamoja na ulevi. Lakini bado ukisoma Wakorinto wa kwanza 6:9-10, Biblia inasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wale waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Naona kundi la walevi pia linatajwa ya kwamba hawa walevi nao hawataurithi ufalme wa Mungu. Mimi nipo kukutia moyo rafiki yangu, yamkini umekuwa ukisumbuka sana na changamoto ya ulevi. Yuko Yesu ambaye anaweza kuyabadilisha maisha yako. Maana tumeona Biblia inavyonena juu ya swala zima ya ulevi ama juu ya swala zima la kinywaji ambacho kinacholeta ulevi, na tumeona yako mafungu mengi ambayo yanayopinga ulevi. Usidanganyike na mtu kukwambia tumia glasi moja au glasi mbili. Ni falsafa tu za kidunia, ni namna gani ya kuweza kulinda product hii ama kulinda ulevi uendelee kuendelea. Lakini Biblia imetuweka wazi watu wote wanaohusika na ulevi, Mbingu hawataiona. Yamkini upo unapambana sana. Mimi ninachokwambia wakati huu, mpatie Yesu maisha yako.